Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, haya ndiyo yanayokutesa wewe bila kujua. Haya ndo yanayokutesa mpaka leo bila kujua. Cha kwanza ni mipango ya adui juu ya maisha yako. Kuna maadui leo hawakai, hawalali, hawasinzii, wana mpango wa kukuharibia. Kwa hiyo kwa kila hatua yako wako tayari kuchota nyayo zako, wako tayari kuchukua nguo zako, wako tayari kuchukua nywele zako, wako tayari kubeba kila kitu chako ili mradi watese maisha yako. Hiyo ni mipango ya adui kwa ajili ya kuangamiza maisha yako. Lakini unachotakiwa kuamini kwamba hao wote ni makapi unapokuwa na Yesu Kristo. Maana Isaya 44:24-25 anakuambia Mungu ni Mungu wa mbinguni anayeieneza nchi na kueneza mbingu peke yake, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini pia Isaya, tukisoma kile kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Zaburi 118:17 anakuambia sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini kitu cha pili lazima ujue ni milango wazi. Kuna watu hapa duniani tumeacha milango wazi. Milango wazi iko vipi? Ni nini? Milango wazi ni fikra zako, mawazo yako, macho yako, masikio yako, pua yako, hisia zako. Hiyo yote inaweza iwe milango wazi. Majirani zako, mazingira yako na vitu unavyovifanya kwenye maisha inaweza iwe milango wazi. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, umeangalia picha mbaya, huo ni mlango wazi umeshautengeneza na shetani umeshamkaribisha kwenye sebule la moyo wako. Lakini muda mwingine labda umechukia mtu hujamsamehe mpaka leo, au umemhukumu mtu mpaka leo, au umemloga, au umemdhulumu mtu, au umenena mabaya juu ya mtu, au umeishi maisha machafu, umefanya zinaa, umefanya vitu vichafu, au umeiba. Ndugu yangu, hiyo yote tunasema ni milango wazi. Milango wazi usipoifunga, ina maana giza litakudhuru. Kwa hiyo milango wazi inaweza iwe ni masikio yako, unasikia nini? Macho yako unaona nini? Moyo wako unawaza nini? Akili yako unatafakari nini? Hisia zako unahisia nini? Maamuzi yako unaamua nini? Mwili wako unatamani nini? Lakini pia roho yako inataka nini? Ukichukua roho ikawa na nguvu, ina maana utaweza kufanikiwa. Ndio maana watu wengi nimewapa kanuni ya kuwa watu wakuu na kumpendeza Mungu. Lazima uwe tayari kuchukua akili yako, ujumlishe roho yako ili upate maamuzi sahihi. Lakini ukiona mwili wako umechukua umejumlisha na nafsi yako, alafu hapo ndipo utapata maamuzi yasiyo sahihi, kwa sababu kila mwanadamu amepewa sifa na uwezo na nguvu na zawadi hizi tatu: mwili, nafsi na roho. Na ndani ya nafsi ulipewa akili, ulipewa maamuzi na ukapewa hisia. Kwa hiyo usipoweza kuvitumia kwa busara kutoka mbinguni na hekima kutoka mbinguni, ndugu yangu, shetani atakutumia, atakuchezea na kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tatu, dhambi. Dhambi mshahara wake ni mauti. Umetenda dhambi rafiki yangu, ndugu yangu, umezini ndugu yangu, umelawiti ndugu yangu, umeloga, umeenda kwa waganga. Hayo yote ni dhambi ndugu yangu. Umekuwa ni mtu ambaye unawadhulumu watu wengine. Ni mtu ambaye unawasengenya wala huwasamee watu wengine. Ni mtu ambaye umekuwa ni mtu ambaye hauna wema kabisa. Ni mtu mwenye chuki, unawaroga watu, unawatendea mabaya. Rafiki yangu, hayo yote yatakupeleka jehanamu usipobadilika leo na kuziacha njia zisizompendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni shambulio la kiroho. Shambulio huenda ni mipango imetengenezwa, ni shambulio. Sasa shambulio linaweza lisababishwe na haya mambo matatu, kwa sababu kila jaribu linapokuja kwa mwanadamu, sawa limeandaa thawabu. Lakini pia lazima tujue kila jaribu linapotoka, Mungu anakuwa ameshatengeneza mlango, na jaribu lipo kwa ajili ya kumpata mwanadamu. Lakini sasa jaribu linaweza liwe kwa njia hizi, na lazima pia tukumbuke Mungu aweza akamjaribu mwanadamu, wala haweza akajaribiwa na uovu, ila tunavutwa kwa kudanganywa danganywa na tamaa zetu, kama inavyosema kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa nataka nikufundishe siri ambayo itakusaidia. Iko hivi: Shambulio au jaribu linaweza litokana na haya mambo matatu. Cha kwanza, huenda ni mababu walifanya vitu ambavyo sisi hatujui, kwa hiyo mpaka leo vinatutesa, kwa sababu Yesu akasema kwamba nitakupiga wewe hadi kizazi cha 4 ukiwa umetenda dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini shambulio au jaribu la pili linaweza litokane na hichi kitu kwamba huenda sisi wenyewe ndo tumefanya matendo yasiyofaa, tumelawiti, tumebeba vitu vya giza, tulienda kwa waganga, tulifanya mambo machafu, hatujawahi kusamehe, tumekuwa ni watu ambao hatumpendi Mungu, hatumtangulizi, tunakuwa ni watu tunaomwogopa shetani. Hiyo yote inaweza iwe ni milango tunaitengeneza wenyewe ya kuleta majaribu. Lakini tatu, tunaweza tujaribiwe imani yetu ili tuone, je, tunaweza kumwamini Mungu hata katikati ya majaribu. Na hususan haya majaribu huwa yanapenda kuwapata wale watu wanaokuwa waaminifu mbele za Mungu. Unashangaa umekuwa mwaminifu, unafunga, hautendi dhambi, hauzini, haufanyi chochote, lakini majaribu makubwa yanakuja. Hii tunaiona wapi? Kwa Ayubu. Tunaona Ayubu hadi ilifikia ile hatua ya kulaani siku yake ya kuzaliwa, ya kusema iwe giza isiwe nuru, iwe tasa isizae, kwa sababu mateso aliyoyapata. Ni mkamilifu mbele ya Mungu. Watoto wake wakafa, wafanyakazi wake wakafa, mifugo yake ikafa, kila chochote. Lakini baada ya kulishinda lile jaribu na kuacha kumkufuru Mungu, ndugu yangu alikuja akazidishwa na akapata watoto wazuri kuliko watoto wote kwenye nchi hiyo, na akawa tajiri kuliko matajiri wote nchi hiyo. Lakini pia tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Mathayo 4:11, 1 mpaka 11, tunaona alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Shetani. Lakini baada ya kujaribiwa akashinda. Tunaona nguvu ya Mungu, anatuma malaika wanakuja kumhudumia. Kwa hiyo tunapolishinda jaribu lile ambalo limekuja kwa imani, jua thawabu kubwa imeandaliwa, na hapo ndipo huduma ya Bwana Yesu ilikuwa, na ndipo akaja kuukomboa ulimwengu na kuyashinda mauti. Kwa hiyo lazima tujue, si kila jaribu linalokuja kwenye maisha yetu linataka kutuangamiza au sisi tumesababisha. Muda mwingine linaweza lije la imani ili tuzidi kumpenda Yesu, kuonesha ukomavu kwake, na baadaye tuje kuokolewa. Ukifuatilia mafundisho kwenye Biblia na watu mbalimbali, wale ambao walikuwa na kusudi la Mungu na wanasimamia misingi ya Mungu, si kusema hawakupitia majaribu. Tena walipitia majaribu makubwa, ila walipoyashinda walikuwa watu wakubwa zaidi. Chukulia mfano Yusufu anashinda jaribu la kutaka kuzini na mke wa Potifa, anashinda jaribu la kutupwa gerezani, anashinda jaribu la kukataliwa na ndugu zake na kuuzwa. Hebu angalia Daniel, anarushwa kwenye tundu la simba, anachukiwa na kila mtu. Angalia wakina Meshaki, akina Abednego, angalia walipotumwa kwenye tundu, kwenye tanuru la moto, lakini bado hawakuteteleka kwenye imani, wakaja wakapewa utukufu na kuwa viongozi kwenye maliwali na kwenye maakida wa kwenye ufalme wa Nebukadneza. Lakini si hiyo, tuangalie Daudi, rafiki yangu. Daudi ambaye alikuwa ni mchunga ng'ombe, mchunga kondoo, mchunga na mtunza mibuyu huko, lakini alikuja kuwa mfalme, ndugu yangu, baada ya kumuua Goliath. Kwa hiyo muda mwingine lazima tujue, na pia Daudi hakushinda tu Goliath, alikuwa anashindana na maadui, dubu na simba, na wote anawakatilia mbali, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Watu wengi tunaogopa kwa sababu tunahisi kama Roho wa Bwana ametuacha, lakini Roho wa Bwana yuko ndani yetu. Tunachotakiwa ni kuzungumza lugha ya imani na ushindi na kutoogopa, hata kama jaribu lije, tutashinda tu. Ndio maana hata ukiangalia Esther na Mordekai waliweza kwenye mfalme wa Ahasuero, waliweza kushinda kwa sababu mbali na kupitia jaribu la kutaka kuwawa Wayahudi wote, lakini walisimama kwa maombi, walisimama bila kuteketea, walisimama bila kukwepesha macho, wakasimama wakashinda. Hebu angalia jaribu linatokea kwa Stefano hadi kupigwa mawe, lakini hakuweza kukana imani na akazidi kusimama. Yesu mwenyewe hadi anauawa, lakini hakuweza kukopesha macho, akasimama akashinda, akaja kukomboa ulimwengu. Lakini Paulo na Sila wakiwa gerezani hawakuweza kuteteleka, wakajua hili ni jaribu la imani, wakaimba nyimbo za sifa na kuabudu, wakakombolewa. Lakini si huyo tu rafiki yangu, kuna Petro, yeye akiwa amefungwa gerezani akaweza kubadilisha hali. Hebu angalia wana wa Israeli wamefika bahari ya Shamu, hawakuanza kulia, Musa hakuanza kulia, akanyosha fimbo Giza likaondoka, ufalme ukatengenezwa. Mungu yupo, anataka kuokoe. Tuna vitabu na ushauri. Mungu anakupenda kuliko chochote.